Mpira na mpira umeonekana na tumedhibiti kabisa katika hali, lakini nafasi moja ambayo wao walioipata ndiyo walioitumia. Kwa hiyo
Vipi mahusiano kati ya Engineer Hersi na wazee wa baraza mpaka sasa?
Rais Saidi Engineer Hersi kwanza analiheshimu baraza la wazee, analithamini baraza la wazee na analitendea haki baraza la wazee kama ipasavyo. Haijafikia mahalipo aidha yeye au sisi tukafikia hatua kwenda tofauti na injinia. Kila ambalo sisi tunalofanya injinia anatia baraka yake, na analofanya injinia sisi kama wazee tunatia baraka yetu. Wazee kazi yetu ni nini? Wazee kazi yetu kusimamia utamaduni, mila na desturi za klabu ya Young African. Wazee kazi yetu kutoa ushauri pale panapohitajika ushauri, na tunafanya hayo, na ushauri wetu unapokelewa na unafanyiwa kazi, na viongozi wetu wanatuthamini, wanatujali, wanatupa heshima. Na ndio maana na sababu ilifikia hatua kwa heshima hiyo tukapewa mpaka mechi moja ikasema kwamba mechi hii ya wazee, na kweli tulijitahidi katika mechi yetu hiyo, tuliisimamia, tuliipigania na tuliiendeleza ipasavyo, na Simba akachukua goli 2. Kwa maana hiyo, maana yake tunakwenda nao bado sambamba.
Magoma unamtengua kauli yake sasa. Mzee Magoma. Mzee Magoma ni mzee mwenzio, we mzee Kipepeo, yule ni Magoma, na wote nyinyi mko ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini mzee Magoma anasema kwamba kuna changamoto kubwa ambayo mpaka sasa hivi inayofanya kikosi kushuka na kisipate matokeo yaliyokuwa chanya. Sasa wewe unazungumza kwamba kuna usawa uliokuwa mzuri na kuna mnaendelea vizuri kwenye mahusiano, lakini Yanga haishindi. Lakini Magoma anasema kwamba kuna tatizo kubwa kati ya wazee pamoja na uongozi uliokuwepo sasa, hasa Rais Engineer Hersi. Sasa salamu kwa Magoma.
Asante sana, umeniuliza swali moja zuri sana kwa kutumia mdomo wake, maneno yake. Lakini Magoma sio mmoja katika baraza la Magoma, hatumjui. Maana yake baraza la wazee lina column ya watu wake, baraza la wazee lina katibu wake, baraza la wazee lina mweka hazina wake, baraza la wazee lina wajumbe wake wa baraza la wazee, na katika hao Magoma hayupo. Magoma mimi simjui. Magoma sijashirikiana naye katika kuendesha mpira hata siku moja. Tunamsikia na kumuona katika mitandao ya kijamii. Magoma alichukua hatua mpaka kwenda kushtaki Young Africa, tena aliwashtaki Board of Trustee ya Yanga kwa kudai kwamba eti katiba iliyokuwepo sio sahihi. Lakini Magoma tulimuona kwamba amezungumza kwa utashi wake, amezungumza kwa akili yake, amezungumza kwa mapenzi yake, amezungumza neno lililokuwa halipo, si la kweli. Siwezi kumwambia Magoma muongo kwa sababu naogopa kutumia kauli hii, kwa kuwa Magoma kiumri ni mzee, lakini sio mzee wa baraza la Yanga, ni mzee wa umri, na mheshimu kwa uzee wake wa umri, lakini asijidai kusema kwamba yeye ni mzee wa Yanga. Hayo maneno sio ya kweli. Natumia kauli ya kurudia tena, maneno anayoyasema Magoma si ya kweli, ni maneno yake, na yeye si mmoja katika baraza la wazee wa Yanga. Anadanganya watu.
Mashabiki wanamuunga mkono mzee Magoma kwa asilimia kubwa, na wakisema kwamba sasa haya, Engineer Hersi hana sababu ya kuendelea kuishikilia klabu ya Young Africans, ni bora kwamba atafutwe rais mwingine ili aweze sasa kushika kijiti chake na kuweza kuifikisha Yanga mahali panapostahili. Hizo ndo kauli za mashabiki, kutokana kwamba Magoma akizungumza kitu kesho kinatokea vile vile. Alizungumza kabla ya kuingia klabu bingwa hapo, bwana akasema kwamba bwana, mimi nawaambieni Wakienda huko mabwana wanakula mbili, na kweli wameenda wamekula mbili. Amenyooka hivi, lakini yeye anasema kwamba shida ni Engineer Hersi pale aje kuomba msamaha kwa wazee na mambo yaendelee vizuri, sisi hatuna shida. Sasa na wewe mzee ambaye uko jikoni unasema kwamba shida sio Engineer Hersi, lakini mashabiki na Magoma wameungana pamoja kwamba yule bwana ajihuzuru.
Unajua shabiki wakati wote yeye furaha yake anataka ashinde, lakini shabiki hataki kujua kama kuna kushindwa. Magoma anaona kwamba hii ni nafasi ya kuitumia yeye kwa maneno yake na kuwashawishi hao mashabiki na mashabiki kumsikiliza yeye. Akili ya Magoma inafanana na akili ya wale mashabiki wanaozungumza na kumuunga mkono. Sisi tunachoangalia klabu ya Yanga imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi.
Unawatukana sasa mashabiki sasa hapo.
Mimi sijawatukana, nimesifia akili zao zinafanana na akili za Magoma. Sasa sijasema kwamba akili zao ndogo au nyingi, lakini zinafanana, zinaendana pamoja, kwa sababu Magoma anachokisema anasema nimesema kama yeye anasema kama yeye Magoma, lakini wakati huo Magoma anajinasibu kusema kwamba yeye ni mzee wa baraza la wazee Yanga. Si kweli. Na yule mzee mwenzangu ni mtu mzima, asipende kudanganya watu, azungumze, isipokuwa kwa kusema kwamba kauli ya kuwa yeye anadai Engineer Hersi pale hafai tena aondoke. Inawezekana ikawa chuki binafsi. Mtu unaweza ukamchukia mtu bila ya kuwa na sababu yake, lakini Engineer Hersi bado hajawa na makosa ya kuweza kufikia hatua ya kusema kwamba aondoke aje mtu mwingine. Sasa kwa mfano Engineer Hersi pale kama tutamuondoa, tumlete Magoma, kweli Magoma anaweza kuendesha hata hatua moja? Magoma hawezi. Hatuwezi tukamuondosha Engineer Hersi kwa sababu tumeona kazi yake. Engineer Hersi tumeona juhudi zake. Engineer Hersi tumeona jitihada anazozifanya. Engineer Hersi ameituliza Yanga, imekwenda. Kufungwa ni upepo tu, bahati mbaya. Lakini Magoma anadiriki kusema kwamba Hersi na hao washabiki kama ulivyosema hafai tena engineer. Mimi nachukulia hiyo labda ni chuki binafsi juu yake, lakini Engineer Hersi bado hajafikia hatua ya kuchokwa katika uongozi wake, hakuna aliyolifanya. Na hivi sasa tunategemea ndo kama hivyo anatuletea na kutusajilia wachezaji. Tuna imani watakuja watafanya vizuri, na Hersi anapoangalia jicho lake huwa haliteteleki. Kwa wachezaji wote aliowahi kuwasajili Hersi, hakuna mchezaji ambaye tuliosema tukamtema mate. Kwa hiyo tuna imani kwamba dirisha dogo linalokuja Engineer Hersi atafanya makubwa kuliko aliyoyafanya. Imani hiyo ninayo, na Mungu amsaidie.
Tukirudi ndani ya ligi yetu ya NBC unazungumziaje sasa? Mpaka sasa tunaona kabisa Simba amekuwa kinara, si ndio? Ni Simba Azam?
Simba
Ni Simba eh? Yupo kinara. Yanga yuko nafasi ya pili, kazidiwa pointi 1 na Simba, si ndio?
ndio
Je, mnaweza mkawapita kweli?
hilo, hatuna wasiwasi na ubingwa, na kuhakikishia Yanga atachukua. Afanye atakavyofanya, Simba hana ujanja wa kuchukua ubingwa. Yanga atachukua ubingwa, na hili ninalokuambia mimi leo hapa liweke kwenye akili yako, liweke kwenye memory, utakuja kuthibitisha baadaye kwamba mzee Kipepeo alisema kweli. Hii kutangulia ni mbio za baskeli, mbio za baskeli ya miti. Kwa hiyo miaka yote Simba huwa ana tena, isiwe hiyo pointi moja, huwaga anatangulia wakati mwingine mpaka pointi 5, 4, 6, na tunamvuta shati, tunabwaga na ubingwa tunachukua. Leo katupita pointi moja, sisi tufikie hatua ya kuteteleka na kuthibitisha.